Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato ngazi ya kiulimwengu na katika kanda zetu za Afrika, viongozi wetu, waheshimiwa viongozi wetu wa uhuru wa dini, Mheshimiwa viongozi, samahani, waheshimiwa viongozi wa dini katika kona zote za Afrika, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali, na hasa nimtaje Mheshimiwa Thomas Sabae, mwenyekiti wa chama cha CCM, chama tawala, Mheshimiwa Jaji David Maraga, jaji mkuu mstaafu wa nchi ya Kenya, waheshimiwa waumini wa dini mbalimbali mliopo, washiriki wote wa kongamano hili, wanahabari, mabibi na mabwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu sasa nirudie kukushukuru kwa kutuheshimisha na kukubali kuja kutufungia kongamano hili.
Dear guest of honor, allow me to once again thank you for respecting us and accepting to come to close this summit.
Tunashukuru sana kwa hotuba yako nzuri
We are grateful for your excellent speech
iliyotuhimiza kudumisha na kuendeleza mambo muhimu
that has encouraged us to enhance the important things
kwa ajili ya kudumisha amani katika bara letu la Afrika.
to promote peace in this continent of Africa.
Tunashukuru sana kwa kupokea changamoto tulizozileta
We are grateful for receiving the challenges that we put across,
ili serikali yetu iweze kuyaangalia na kuyafikiria.
so as our government may put into consideration.
Kama ulivyotuasa, tunaahidi kuwa tutaendelea kuhimiza miongoni mwa waumini wetu wa dini na madhehebu yote
As you challenged us, we promise to continue encouraging our believers and in all denominations
kuishi kwa kuvumiliana,
to live with forbearing one another, respecting one another, loving one another,
kuheshimiana, kupendana bila ya kujali tofauti zetu za kidini na tofauti zingine.
in spite of our denominational differences and any other differences.
Mheshimiwa, pia umetukumbusha
You have also reminded us, guest of honor,
juu ya umuhimu wa kukaa pamoja na kujadili tofauti zetu zinapojitokeza
of the importance of sitting together and having a dialogue when we have differences,
badala ya kulumbana kwa njia ya mitandao ya kijamii.
rather than pondering each other again with the social media.
Umetukumbusha kwamba tuepuke kuchanganya dini na siasa.
You have reminded us to forget confusing between politics and religion.
Umetukumbusha kwamba tuendelee pia kuhusiana sisi kwa sisi
You have also encouraged us to continue good relations among ourselves
bila ya kujali tofauti zetu za dini,
in spite of our religious differences,
kwa kualikana kwenye matukio ya furaha na hata ya huzuni pia.
by inviting one another in good times and bad times as well.
Umetukumbusha pia kwamba ni vizuri tuweze kuishi kwa amani na mazingira ambayo Mungu ametupatia.
You have also reminded us to be friendly with our environment.
Na tunafanya hivyo kwa kutunza mazingira,
And we do so by conserving the environment,
na huenda hii itamaanisha pia ni pamoja na kuotesha miti.
and this includes planting trees.
Lakini umetukumbusha juu ya umuhimu wa dini kufundisha ama kuwalea watu na familia na jamii katika mambo ama maadili yanayofaa.
But you have also reminded us about the place of religion in upholding morals in the society.
Umekazia sana kwamba ili jamii yetu iwe na watu wenye maadili mema,
And you have emphasized that in order for our society to have well moral people,
sisi tuliopewa jukumu la kuwa viongozi wa dini
we who are given the responsibility as religious leaders
tuna wajibu mkubwa wa kulea wale tunaowaongoza katika maadili ya kuleta ama ya kuwafanya wawe na hofu kwa Mungu.
have a great duty of nurturing those we watch over to have a close relationship with God.
Wakiwa na hofu kwa Mungu,
Having a fear of God
itakuwa rahisi pia kuwa na hofu kwa serikali yao,
will also make it possible to have respect for the government,
na itawafanya waweze kuendelea kuwa raia wema wa sasa,
hence making it possible for them to be good citizens
wakijiandaa kuwa raia wema wa ufalme wa Mungu.
in preparation to become good citizens in heaven.
Umetukumbusha pia kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba tunatunza na kurithisha maadili yetu mema.
You have also reminded us of the importance of keeping and passing on our good values.
Lakini umekazia mwishoni, lakini sio mwisho kwa umuhimu,
But as you were coming to an end, you also emphasized
kwamba tuwapeleke walimu mashuleni kwa ajili ya kufundisha vipindi vya dini.
that we should send our teachers to schools to teach the religious subjects.
Mheshimiwa, utafurahi kusikia kwamba
Your guest of honor, you will be happy to notice that
sisi kama Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania
we, as the Seventh-day Adventist Church here in Tanzania,
tulishatengeneza mitaala na vitabu vya kutumika kufundisha vipindi vya dini.
already developed curriculums and even published books ready to have those sessions.
Kwa hivyo ni swala tu la kuwahimiza wale wa kwenda kufundisha wakafundishe,
And therefore, it's only to encourage those to teach to go and teach,
maana zana wanazo tayari.
because they already have the resources.
Tunaahidi basi kuendelea kushirikiana na serikali zetu katika Afrika
We therefore promise to continue cooperating with the governments in Africa
kuona kuwa amani inadumishwa
to ensure that peace is upheld
na kuona kuwa watu wataendelea kuheshimiana,
and that people will respect one another, forbear one another, and love each other,
kuvumiliana na kupendana, na kwa njia hiyo kuendelea kuwa na umoja.
and by that preserving unity.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaahidi kuwa tutaendelea kuwaombea viongozi wetu Afrika.
Dear guest of honor, we promise to continue praying for our leaders in Africa.
Tutaendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
We'll continue praying for Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tutaombea pia viongozi wanaomsaidia kuongoza,
We'll also pray for other leaders who assist her in leading,
tukianzia kwako na viongozi wengine.
starting with you and the rest of the leaders.
Tunaahidi ya kwamba tutaendelea kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
We promise that we shall continue praying for our nation, Tanzania.
Huenda ningeanza kwa kusema tutaendelea kuiombea Afrika,
And I would start by saying we shall pray for Africa,
tutaendelea kuiombea Tanzania, ili amani ambayo Mungu anafurahia kuona tunayo
pray for Tanzania, so as the peace that God enjoys seeing us having
iendelee kudumu katika Afrika.
may continue abiding in Africa.
Mungu aibariki Afrika.
May God bless Africa.
Mungu aibariki Tanzania.
God bless Tanzania.
Makofi kwake. Wakati sasa tunaenda kumalizia, nimkaribishe Mchungaji Musa Metakaro kwa ajili ya weza kutupatia ombi kwa ajili ya kuahirisha shughuli hii ya leo.
Itakuwa vizuri zaidi iwapo tutasimama ili tupate ombi.
We shall all rise as we have this closing prayer.
Tumshukuru Mungu wetu kwa kuomba.
Let's thank our God as we pray.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neema ambayo umetupatia.
We thank you, God, for the grace that you have endowed on us.
Tumekuwa na wakati mzuri katika Sabato hii.
We have had a good time on this Sabbath.
Tumejifunza neno lako.
We have learned your word.
Tumekuabudu wewe.
We have worshipped you.
Na si hivyo tu, tunashukuru kuwa na wageni ambao tumeshiriki nao katika Sabato hii.
And not only that, we are grateful to have the visitors that have accompanied us in this Sabbath.
Tena tunakushukuru Mungu kwa ajili ya hitimisho la kongamano la uhuru wa dini wa Afrika.
We are also grateful for the climax of the fourth All-Africa Religious Liberty Summit.
Kongamano hili kwa namna ya pekee limekuwa jema sana.
This summit, in a special way, has been wonderful.
Tunakushukuru kwamba wamechagua mahali hapa katika nchi yetu ya Tanzania.
And we are grateful that they chose this place, our country, Tanzania.
Na tunashukuru kwa amani ambayo inatuletea mambo mazuri kama haya.
And we are grateful for the peace that brings us such a great things like this.
Wangeweza kwenda mahali pengine,
They would have opted to go elsewhere,
lakini walipoangalia wakasema twende Tanzania.
but when they looked, they chose to come to Tanzania.
Ni ishara kwamba wewe Mungu umeshikilia taifa hili la Tanzania.
This is a sign that you, oh God, is holding this nation of Tanzania.
Tunakushukuru sana kwa taifa jema na zuri hili la Tanzania.
We are grateful for this wonderful and beautiful country of Tanzania,
Kwani umesema katika kitabu cha Warumi 13 fungu la kwanza
because you have said in Romans 13 verse 1
kwamba mamlaka zote zilizopo zimewekwa na Mungu.
that all powers in place are put by God.
Na kwa sababu hiyo Tunamwombea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And because of that, We are praying for Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania.
Mbariki na mpatie hekima zote
Bless her and endow her with all wisdom
katika kuongoza taifa hili.
in leading and governing this country.
Na tunakushukuru kwamba ulimchagua yeye awe kiongozi wa taifa hili.
And we are also grateful that you appointed her to lead this country.
Mpe afya nzuri.
Grant her good health.
Mpatie kila kinachotakiwa ili taifa hili lisonge mbele.
Give her all she needs for this nation to press forward.
Na tunakushukuru pia kwa mwakilishi wake Mheshimiwa Daktari Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
We are also grateful for our representative, His Excellency Dr. Philip Mpango,
ambaye tuko naye katika hitimisho la kongamano la uhuru wa dini Afrika.
who is in our midst in the climax of this summit.
Tunakushukuru kwa ajili ya mke wake naye ambaye amejihudhurisha pamoja nasi.
We are grateful for the wife who has also accompanied him.
Nyumba hii tunaiweka katika mikono yako.
We commit this household in your hands.
Walinde na watunze katika kazi zao.
Bless them and keep them in their works.
Na tunaombea viongozi wote wa taifa hili.
And we are praying for all the leaders of this country.
Lakini pia tunaomba kwa ajili ya viongozi wa mkoa huu.
But we are also praying for the regional leaders, the regional commissioner,
Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda pamoja na viongozi wengine wa chama tawala cha CCM na vyama vingine vyote.
Honorable Makonda, and all the other ruling party leaders.
Lete umoja
Bring unity
kwa ajili ya taifa la Tanzania.
for the sake of this nation of Tanzania.
Niombe mambo matano.
Let me pray for five things.
Niombe mambo matano kwa ajili ya taifa hili la Tanzania.
Let me pray five things for this country of Tanzania.
Lete umoja.
Bring peace.
Lete utawala bora.
Bring unity, bring good governance.
Lete amani na utulivu katika taifa letu hili.
Bring peace and tranquility in this country.
Na tupatie uhuru wa kukuabudu wewe
And give us the liberty to worship you.
na Mungu.
And God, bring
Lete maendeleo yaliyo makuu katika taifa letu hili.
great development in this country.
Ili tuweze kuishi vizuri tunahitaji maendeleo.
For us to live comfortably, we need development.
Tuweze kuwa na mahali pa kuishi, pesa na mahitaji yote ya muhimu kwa ajili yetu.
To have places to live, money, and all our basic needs.
Utubariki Mungu wetu.
Bless us, dear God.
Bariki kila mmoja.
Bless everyone.
Bariki taifa hili katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo.
Bless this country. In the name of our Savior, Jesus Christ, amen.
Amen.